Katika uga wa Safaricom eneo la Kasarani, ambapo zaidi ya wasanii 200 walituzwa katika vitengo mbalimbali. Nayo runinga ya QTV iliweza kupata fursa ya kuweza kushuhudia sherehe ya aina hii ya kipekee. Wasanii walijikakamua ili kuhakikisha kuwa wanang'aa vilivyo. Mitindo mipya ya mavazi ilishuhudiwa. Tulipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wasanii waliofika katika sherehe hii na kupata maoni yao.
We are really looking forward to congratulate those who have worked hard for the last one year.
Yes, nimekuwa nominated in the DJ of the Year category, that is DJ of the Year, si female DJ, as the first female DJ ever in history kunominatiwa in the Groove Awards in 11 years. And wow, yani na feel vizuri sana because nimenominatiwa na watu walinifunza.
The most important thing is just to see other guys rise wakifika to another level, because I think this is a very good opportunity to make sure that gospel music is propelled to another level.
There is a very good reason why tumewapatia ship. Ni kwa sababu every time mnaenda kucheza huko tunafurahia sana mkicheza majuu, lakini mnaenda na ndege. Leo sisi kama Moso tumesema mnaenda by ship.
Vicheko na mbwembwe za aina yake vilitawala sherehe hii. Tuzo za Groove Awards ziliasisiwa mwaka wa 2004 na mmiliki wa kampuni ya utumbuizaji ya Mosound anayefahamika kwa jina Kevin Mulei. Na kwa miaka hiyo 11 sherehe hizi zimekuwa kwa mapana na marefu, na hata sasa kupanua mawanda yake kutoa fursa kwa teknolojia na wasanii wa kizazi kipya. Imeweza kupata ufadhili kutoka makampuni mashuhuri. Sherehe hizi kwa kweli zimekuza talanta za wasanii na kuwainua na hata kuwapa moyo. Sasa wasanii wanaweza hata kuimba katika lugha ya mama na kuvutia hata wafuasi kutoka makabila tofauti. Haya yalibainika kwani baadhi wanaoimba kwa lugha za mama walituzwa.
Unajua music yenye nafanya na native language Kimasai, Kiswahili kidogo. And for supporting me across Kenya for this, as in inanitouch sana, unaona? But at the end of the day ni favor ya God na ni grace ya God. Respect mazee, those are heavyweights, people I respect, people I've seen nikiwa mdogo, like I said. And we all ministers of the word of God. At the end of the day, we are all winners.
Vipengele tofauti vilizingatiwa katika utoaji tuzo za mwaka huu, huku mchujo ukionekana kuwa mkali zaidi kuliko miaka ya awali. Kwa mara ya kwanza walizingatia vigezo kama vile maadili na tabia za wasanii. Wanamuziki mashuhuri Bahati na Willy Paul hawakuweza kuchaguliwa kuwania tuzo yoyote, huku tetesi zikizagaa kuwa huenda ni utovu wa maadili uliochangia wao kutemwa nje katika hatua ya uteuzi kuwania nafasi kupata tuzo mwaka huu.
For you to be nominated as a Groove Award nominee, your life, your character must espouse Christian values.
Swala la mapato ya wanamuziki kutokana na nyimbo zao limekuwa likijadiliwa sana kwenye vyombo vya habari, huku wasanii wengi wakisema kuwa hawajapata marupurupu yao.
You don't tell me that you are selling my skiza and giving me an amount of money, knowing that you're making so much millions behind umeficha, and there is no way I can access that data. And even if I ask for it, you're giving me a million shillings. And believe you me, musicians, as much as tunajulikana Kenya, and there's so many channels playing our songs. I go to churches, I'm given 3,000 shillings. I go to churches, I'm given nothing. They say, siwe uuze CDs. And that's my ministry. That's what I like to do, and I love doing it.
QTV inawapongeza Mercy Masika na LJ walioibuka kidedea katika tuzo kuu za wasanii bora wa kike na kiume mtawalia, pamoja na wasanii wote waliotuzwa kwenye vitengo mbalimbali. Tuzo hizi zinatarajiwa kuandaliwa tena mwaka ujao, dhamira kuu ikiwa kukuza vipaji vya wanamuziki wa Kikristo wanaoimba nyimbo za Injili. Ruth Munyi, makala ya sanaa, QTV.